Lina anafurahi, ana enjoy ni kwa sababu ya kinachoendelea. Mambo yote haya yanaletwa na Dar es Salaam Young Africans, timu ya mabingwa wa kihistoria. Lina,
Ningejuaga kucheza ningewatesa watu wewe.
kwa nini wewe?
Ai ai ai. Yaani hapo mngekuwa mnaniona na slide na nacheza mapiano tu. Unashangaa na bahati mbaya vimenipita kushoto, mi niongee tu nishabikie mpira.
Ila ni bahati mbaya tu. Bana Lina, dakika 90 zimekamilika, lakini Pacome Zouzoua ameendelea kuwa nyimbo ya taifa kwenye nchi hii.
Yaani unasema bwana alianza Maxi akatamba akatamba we hapo nanili nice Pacome alikuwa anamwambia tulia dogo. Wait, the time will tell, time will tell. Now the time is telling now Pacome yo. Yaani tusipokuwa makini, namuomba Engineer Hersi awe makini hapa kwenye nani Pacome. Tusipokuwa makini, huyo anamchukua
Yatawakuta waliokuta kwa Mayele.
Mayele. Mpaka sasa hivi mimi hakuna aliyeziba pengo la Mayele. Tuseme ukweli, ukweli tu, we be sincere, unajua ukweli lazima usemwe. Hakuna aliyeziba pengo la Mayele. But what I can say, it's not over until it's over. Soon dirisha dogo linafunguliwa, tutapata usajili mzuri kama mnavyoona tunavyoendelea kuenjoy hizi raha tunazipata persistence. Yaani umeona viingilio vilikuwa bure na ni siku ya kazi, lakini it was almost uwanja ujae. Lakini kwa kuwa ni siku ya kazi ndio maana uwanja hujafanyaje, hujajaa. What I can say, Yanga tuna Yanga is big kama kakangu Mpenja anavyosema. Yanga is big brother. You cannot compare Yanga with anything till this moment.
Maana Lina, ilikuwa ni mechi ya pressure kwenu, yani mliingia na pressure kubwa. Ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani pale ulipokuwa unafikiria kuja kuiangalia Yanga alafu wako kwenye situation kama ya hii kwamba mkifungwa mmepoteza direction ya michuano ya klabu bingwa, mkishinda safari inaendelea kuwa nzuri, ama mkitoa sare mnabaki kwenye mashaka? Ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani?
It was hard for me, but because I love my team, I could not stay at the Bandaumiza and watch football. I had said I will go and see. Whenever it's in any circumstance, whenever the results are bad, whenever they are good, I will receive them, because no one who made me to love Yanga. It's me from the bottom of my heart, so I should go and receive any results. But unfortunately, I've never come here at Emirates. I once said that this stadium should be called the Emirates. I have never come here at Emirates and go home while I'm sad. I always get results while I'm at Lupaso. Kwa hiyo ndio kitu ambacho najivuniaga daily always. I have no many words to talk about Yanga. I always be happy. Niko mdogo mdogo kipotable, but when Yanga plays, it seems I'm a gentleman. I feel like I can walk somewhere else.
Bana, dakika 90 zimetamatika. Dar es Salaam Young Africans, watoto wa Mama Samia wanaokota pointi 3. Medeama wanaondoka kichwa kikiwa chini. Pointi 3 ambazo zinawapeleka Yanga kwenye nafasi ya pili, wanaenda kufikisha pointi 5 ambazo wanalingana na Al Ahly. Ila Yanga ukienda kwenye aggregate hana goli la kufunga wala la kufungwa. Ahly ana goli moja. Hapa tuko na shabiki ambaye atatuambia tathmini yake na nini kimejiri. Kwanza mimi nakufahamu, Watanzania wakufahamu.
Kwa majina naitwa Veronica Dominic Almasha. Jina langu ambalo linafahamika ni Kaylin Yanga.
Kerin, dakika 90 zimekamilika za mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama. Tulikuwa tuna dakika 90 za namna gani?
Kwa mimi kwanza dakika 45 za mwanzo zilikuwa ni dakika ambazo zimenitoa jasho haswa. Kwa nini nikisema jasho? Tukiangalia wachezaji wetu dakika 45 za mwanzo walikuwa wanacheza under pressure. Walikuwa wanahitaji matokeo ya haraka sana. Kwa ukajikuta kwenye sehemu ambazo ni open space za wao kufunga walikuwa wanakosa kwa sababu ya ile pressure. Lakini nitoe kongole kwenye benchi langu la ufundi. Waliona hilo jambo baada ya dakika 45 kwenda ile half time, walienda kuondoa pressure kwa wachezaji. Tukiangalia kipindi cha pili, boli lilitembea, mpira likaitika na hatimaye tumepata ushindi. Bila kusahau man of the match ni Big Brain Defender.
Kwa nini Big Brain Defender? Hapa tunamzungumzia Dickson Job.
Exactly. Kwa nini nasema hivyo? Tunaangalia timu ya Medeama wameshuka uwanjani wakiwa na key player wao ni mmoja. Nikiwa namaanisha Soa, kwa sababu tukiangalia mchezo wa kule kwao Kumasi Ghana, Soa ndo alikuwa ni mchezaji bora ambaye sisi tulimuona na mchezaji ambaye aliweza kusumbua kikosi chetu. Lakini tumeona leo kakabidhiwa Dickson Job, aliweza kuclear Uchezaji wa Sowah, lakini pia kuna makosa ambayo alikuwa anafanywa na captain na ni wengi wameyaona kwamba Mwamnyeto man to man kukaba huwa wote wanampita, lakini tunamuona nani Job anaweza akawa yuko hata katikati, lakini anakuja kuclear makosa. Kwangu alikuwa ni perfect player kwangu.
Tukisimama kwa Sowah, kule alifunga, hapa leo amekosa penati kama nitakuwa sijakosea, na hata goli alilofunga siku ile lilikuwa la penati. Tukirudi nje ya uwanja, inatajwa kama ni jina ambalo linaweza kutua Jangwani hivi. Unadhani Yanga wanahitaji mchezaji wa design ile?
Kwa mimi ukiniuliza hivyo, nataka baada ya dirisha kufungwa ndo niulize swali kama hilo. Hizo tetesi uwaga zipo. Zilishawahi kutajwa tetesi za Manzoki upande wa pili, lakini baadaye akawa ni mpiga kura tu kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo hata jina la Sowah siwezi kuongelea chochote, nasubiri kwanza usajili ukamilike.
Lakini unadhani kama Yanga watampata atakuwa ni mtu sahihi kwenye eneo la mbele?
Kwangu afiti kwenye kikosi changu, nikiwa namaanisha nini? Nimemwangalia Sowah ni kati ya mastreka ambao wanasubiri, wanavizia. Tofauti na mastreka ambao tukimuongelea kama former player wetu Fiston Kalala, alikuwa ni striker ambaye ni fighter. Anatoka na mpira chini, anakuja kuingia nao kwenye zone ya mashambulizi. Kwa mimi ndo striker ambaye ninamhitaji. Simtaki striker wa kutengewa. Ni kitu ambacho kwangu sitaki kabisa kukisikia. Kwa mimi, kwa wazo langu mimi kama shabiki, hafiti kwenye kikosi cha Young Africa.
Lakini yeye mwenyewe ameonyesha ana uhitaji na Yanga kwa sababu tumefanya naye interview ndogo, amesema Tanzania ni second home na ipo siku atakuja kucheza na timu ambayo atakuja kucheza soon ni Yanga.
Sawa, anatamani. Je, Yanga tumemtaka?
Hilo ni swali la kujiuliza.
Exactly.